Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Leo ni siku ya kumkumbu ya kuzaliwa kwa Isiaka Mtolo, mme wake Queen Darleen, mme wake SABRAH. SABRAH bana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kushare na mashabiki zake ujumbe mzito sana kwenda kwa mume wake, akielezea changamoto ambazo aliweza kuzipitia, watu wakiwa wanamuongea kipindi kile Isiaka yupo karibu sana na Queen Darleen. Kwa hiyo manake alipitia mambo mengi sana, of course walikuwa wanamuongea kwamba hana kizazi, hazai, lakini wanasema ya Mungu ni mengi. Mwisho wa siku akawa amepata mtoto wake Batsam, mtoto wake. Mambo asili ni burudani kabisa, anafurahi sana na anaamini kabisa Mwenyezi Mungu kamfungulia baraka, akaweza kumbariki. Ndo maana mpaka sasa hivi anakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Na upande wa pili kwa Queen Darleen tunaona mambo sio mazuri, mambo sio rafiki kwa sababu unaona sasa hivi Queen Darleen hata sioni anampost tena mwanaume wake, na watu wanasema kwamba huenda anaweza kawa ameshaachika, lakini ameshaamua tu kukaa kimya. Ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni kwenye kipindi cha Cook with Wema, alikuwa anapika chakula pamoja na Wema Sepetu kwenye kipindi chake cha Wema, na Wema kama amemuuliza hilo swali kama vipi unasemekana umeshaachika, akasema kwamba hapana, siku nikiachika mtaona. Mtaona kwamba kama nitapewa talaka nitaipost talaka. Jamani, anasema kwamba okay, nashukuru bana, tumeshaachana na huyu mwanaume, lakini kwa sasa hivi still tupo wote. Kwa hiyo watu ambao wanasema wameachana, watoe hiyo kauli, watengue kauli, mdada huyu hajaachwa. Lakini watu kinachowashangaza au kinachowafanya wanajaji sana ni kwa sababu sasa hivi Queen Darleen hauonekani tena na mume wako kwenye matukio tofauti tofauti, hatuoni. Ilikuwa ni siku si ya kina baba duniani, si ya kina nani, ilikuwa si ya wanaume. Hatukuona pia kama ulimtakia mzazi mwenzio siku hiyo, umeona. Lakini ndio hivyo, tunaweza kusema mambo yanabadilika, mambo yanaenda yanabadilika, mtu anabadilisha system ya maisha. Eza mwanzoni alikuwa anaishi maisha hayo ya kupostiana mtandaoni, imefikia point akasema kwamba hapana, acha tufanye maisha mengine, haya mambo ya kupostiana yaishe, sio issue, unajua. Kwa hiyo akaamua kubadilisha system ya maisha. Sasa leo SABRAH kutoka kwa Instagram kule ameweza kuposti video kama mbili hivi. Hebu tuangalie video alafu tuone alichokiandika SABRAH kwa kwenda kwa mume wake siku hii ya kuzaliwa kwao kwa mume wake. Karibu watu kuangalia video. SABRAH akaja kuandika ujumbe unaosema kwamba naitoshe kukwambia nakupenda sana, naitoshe kukwambia nakupenda sana sana. Tumepitia mabaya ila kuna mazuri pia mengi ya vilio ya vicheko, ila Mungu ndo alitupangia tupitie njia hiyo, maana alijua tunaenda wapi. Mpaka hapa tulipofikia tuseme alhamdulillah. Anasema kwamba wakituona tunacheka wala hawatakiwi kutusema, maana tulipotokea hawajui ni wapi. Wacha waseme wa kwao, ila unaijua wewe, ila waseme wao, ila unajijua we mwenyewe we ni nani. Maneno yao mengi hayawezi kuisha, hawezi kuisha humu, ila ishi katika simulizi nazokuhadisiaga kila siku. Nakupenda sana mpenzi wangu, juzi, jana, leo na kesho, inshallah pepo yangu. Nakupenda sana pepo yangu, happy birthday my passion. Akamtagi pale Isiaka Mtolo. Ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada SABRAH kwenda kwa mume wake Isiaka. Unajua hata Isiaka anasema kwamba wamevumiliana sana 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 sana, yeye pamoja na huyu mpenzi wake ambaye ni SABRAH. Wamekaa miaka 11 wanakuja kupata mtoto mwaka, yani wamekaa miaka 11 hawajapata mtoto, wanaenda kupata mtoto kwenye mwaka wa 12 kwenye ndoa. Toka mwaka wangu kwa ni mwanaume mwingine angekuwa ameshakata tamaa, akasema sasa toka nimekuwa mpaka sasa miaka 11 hatujapata mtoto. Ndio maana ilifikia hadi hatua huenda Isiaka sema kwamba acha tu nioe, lakini sitokuacha mke wangu, kwa sababu anasema Isiaka wamepambana from zero Mpaka sasa hivi wana kitu ambacho mwanzoni hawakuwa nacho. Kwa mwanamke amevumilia mambo mengi, wameweza kuchekwa kwa sababu SABRAH mwenyewe anasema kwamba walioana, SABRAH aliolewa akiwa bado mdogo sana. SABRAH kwa alipoolewa, alikuwa hajui mambo mengi, mambo ya ndoa, mambo ya familia, kutunza mume alikuwa hawezi, lakini mwisho wa siku mwanaume alimvumilia na mwisho wa siku mambo yakawa burudani kabisa, wakawa wanaishi vizuri, wakafanikiwa, Mwenyezi Mungu amewabariki. Na mwaka huu tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni mwaka wa neema kwa sababu amepata na mtoto pia, ndio maana sasa hivi furaha kama yote. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi hapa wakimpongeza kwa ujumbe huu. Wanasema kwamba yani hawa wanawake wa Kiafrika hawajielewi na kujitambua kabisa. Mtu akikuoa hajakununua, na ikitokea akakupiga tukio, sio tena baadaye unataka kuhakikishia watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba unampenda na anakupenda, unampa nguvu. Siku nyingine hakupigi tukio tena, sababu anajua uwezi enda popote na utakuja social media kutuhakikishia tena mkirudiana kwa upendo. Tuliza mshono dada, acha mambo ya social media, sio unaleta ujinga na upuuzi kwenye mitandao ya kijamii. Kwamba analalamika wanawake wa Kiafrika wanakuwa na ile kasumba, wakitokea labda amekosana na mume wake, analeta mtandaoni, wakipatana analeta mtandaoni. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba bora hizo mambo msizilete mtandaoni, yeye anaishia huko huko. Hayo ni maoni yake. Unasema kwamba DJ walete wa mume wangu peke yangu, mlete eti walete wale wa mume wangu peke yangu. Maana yake hapa anamchamba Queen DARLEEN kwamba Queen DARLEEN ndio anasema kwamba Isiaka ni mume wangu peke yangu, hana mpinzani. Unasema kwamba tunangoja za nyumba ndogo. Unasema DJ mlete mume wangu peke yangu, tupo nje ya muda. Na unasema kwamba Allah awajalie kila lenye heri kwenye ndoa yenu. Hizo ni comments za watu wakiendelea kutoa pongezi kwenye ujumbe wa SABRAH baada ya kumpongeza mume wake. Anasema kwamba Mungu aendelee kuwasimamia. Happy birthday Isiaka Mtoro. Wanasema kwamba karma is here here. Wanasema kwamba tumrudishe mume wetu. Wanasema kwamba happy birthday shemu wetu, tunakupenda sana. Wanasema kwamba mume wake SABRAH, Mwenyezi Mungu akutunze mama. Wanasema kwamba mwaka huu husema happy birthday mume wa mwana Hawa. Wanasema kwamba kibaya cha sisi wanawake, ulipoletwa bi mdogo ulikuwa unajimake up sana, kwa sasa umejitibulia ujue. Jamani sikaandika nini? Wanasema kwamba mpira umerudi kwa kipa, sasa hivi SABRAH unafurahia sana. Happy birthday Shemela, kuimba kupokezana. Wanasema kwamba happy birthday to you Baba B, tunakupenda sana. Wanasema kwamba tamba dada, muda ni wa kwako, na Queen DARLEEN hana chake sasa hivi. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo, lakini sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutumia channel ya Together Online, fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.